Ehe. Bado ni mwendo ule ule wa kuongea sana kulingana na mbegu ambayo imepandwa na ikaota. Leo nataka nizungumze tu na nyie mnaojiita wachungaji. Sio mumeitwa na Mungu wachungaji, mumejiita wachungaji. Nasema kwa sauti ya juu kabisa, ninyi ni mapepo. Hiyo haijatosha, ninyi ni mapepo, na narudia tena, ninyi ni mapepo, na hata wewe ni pepo. Kwa sababu gani? Kama wewe ni mchungaji wa kweli, kama wewe ni mchungaji wa kweli, huwezi ukanyamaza tu wakati unaona mtu wa Mungu, mtu ambaye anainena kweli kwa namna zote, mtu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya kuisema kweli. Mnaona mateso anayoyapitia, lakini mmenyamaza tu, mmenyamaza tu. Mnachojua nyie ni kuwaimbia watu zile nyimbo za toa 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 ubarikiwe, toa ubarikiwe. Yaani mnachojua ni mafungu ya 10 na sadaka za ukombozi na sadaka za urejesho. Mnashindwa kupaza sauti kwa ajili ya kusema juu ya mateso anayoyapitia mtu wa Mungu huyu Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa nataka niwaambie, Mbarikiwa Mwakipesile ni mtu ambaye ana sauti ya Mungu ndani yake. Na ukitaka kujua ana sauti ya Mungu, angalia ni vijana wangapi ambao walikuwa wameshindikana, hawawezekani kwa chochote, hawasikii la kuambiwa, walikuwa ni vibaka, walikuwa ni wezi, hawaelewi chochote cha maisha ya dunia hii wala hata cha mbinguni. Lakini baada ya kukutana na Mbarikiwa Mwakipesile, injili yake imewafanya wamjue Mungu wa kweli. Sio Mungu tu, Mungu wa sadaka na mafungu ya 10, Mungu wa kweli, Mungu ambaye anafundisha watu kuacha tabia mbaya. Lakini kama haitoshi, mnazidi kutengeneza mbinu za kumuumiza tu mtu wa Mungu. Yani mbinu za kumuumiza mtu wa Mungu. Ngoja, mmeua mtoto, mmeua mtoto. Twende sawa hapa, mmeua mtoto. Na ni nyie, hilo hamna kukwepa. Mmeua mtoto, mmeua mtoto, mmeua mtoto, mmeua mtoto. Wokovu Mbarikiwa. Mmeua dada yetu, mmeua dada yetu. Lakini haitoshi, bado mnawinda na Mbarikiwa mwenyewe muue. Sasa nataka niongee kauli hii japo inaweza ikawa ni ngumu. Kama mnataka kumuua Mbarikiwa Mwakipesile, fanyeni haraka. Muweni haraka. Narudia tena, kama mnataka kumuua Mbarikiwa Mwakipesile, muweni haraka, uweni haraka, uweni haraka. Lakini muwe mkijua wapo wakina Mbarikiwa Mwakipesile wengi sana. Yani ipo mbegu ya Mbarikiwa Mwakipesile ndani ya mioyo ya watu wengi sana. Kwa hivyo uweni sasa hivi, uweni. Yani msimzungushe zungushe mara mahakamani, mara kituo cha polisi, mara sijui wapi. Yani msihangaike kutumia hata sumu kumuua. Njoni mpaka kambi kuu ya kikosi kazi Mbeya pale, nendeni pale, halafu uweni, uweni. Halafu sasa mtaona kama mtakuwa mmemaliza Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa Mwakipesile sio mtu mmoja, sio mtu mmoja, sio roho moja, sio roho, yani ni roho moja ambayo imegawanyika katika miili mingi sana. Yani ni roho ambayo imegawanyika katika miili mingi sana. Kwa hiyo kumuua Mbarikiwa Mwakipesile ni kama yani kutangaza vita na nchi nzima. Maana yake uue sasa 70% ya vijana wote wa Tanzania. Hapo ndipo utakuwa umeua Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hivyo kama mnataka kuua Mbarikiwa Mwakipesile, uweni sasa hivi, uweni, halafu mbegu itakayoota zaidi na zaidi ni Mbarikiwa Mwakipesile. Na mnavyomuona Mbarikiwa Mwakipesile, wapo wengi kina Mbarikiwa Mwakipesile, na nisiseme wapo wengi, tupo wengi ambao ni wakina Mbarikiwa Mwakipesile. Tutaongea kwa vyovyote, hata kama tutaongea neno moja tu halafu mkatuua, lakini hilo neno itakuwa ni mbegu ambayo itaota kwa watu wengi sana, kwa watu wengi sana. Na mbegu iliyoota, sisi sio watu wa kunena kwa sababu ya mafungu ya 10. Hao ni wachungaji ambao wameshindwa hata kufanya kazi, na hao ni mapepo tu, ni mapepo. Ndio maana hata wanapoona mtu wa Mungu anapitia mateso kama haya, yani wamenyamaza tu, wamenyamaza tu, yani wamenyamaza kwa kile tunaita yani vita nkibikoko, yani nkibikoko, yani ni vikoko kabisa, yani biranumye gusa biranumye, yani wamefunga midomo wakati wanaona vipo vitu vya kuongea, vipo vitu vya kuongea, japo kuna msemo unasema kariku ndikababaza, lakini hii inatakiwa imuumize kila mtu, maana huyu mtu Huyu mtu ni mtu wa haki, ni mtu wa haki. Hata mkitafuta makosa juu yake, hamna makosa juu yake, hamna makosa juu yake. Ndio maana mnampeleka mahakamani, mnakosa cha kuongea. Mnampeleka kwenye mabaraza yenu ya kipumbavu, mnakosa cha kuongea. Mnamshitaki huku na huku, mnakosa cha kuongea. Huyu ni mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu, na mbegu aliyoipanda haitakufa, haitakufa. Tupo wengi ambao tunaweza kurupoka, tunaweza kutapika juu ya ubaya wenu, tunaweza kutapika juu ya maovu yote mnayoyafanya, na mpaka dunia itajua. Sasa endeleeni, lakini cha kuambia, kama mnataka kumuua Mbarikiwa Mwakipesile, uweni haraka, uweni haraka, uweni haraka. Muweni haraka, muweni haraka, alafu mfanye na sherehe, mchinje na ng'ombe kwenye ikulu yenu kwamba mmeua Mbarikiwa Mwakipesile. Ila tofauti ya hapo mtakuwa mnajidanganya, na hata akifa mbegu ambayo ameshaipanda imeota kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kumfikia Mbarikiwa Mwakipesile, anzieni huku pembeni, yani kila mkoa piteni, mnaua vijana, mnaua vijana, ndipo mtakuwa mmeua Mbarikiwa Mwakipesile. Pumbavu.